Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho, nasi tunamuomba Allah atuweke miongoni mwao. Karibu ndugu yangu Muislamu mara nyingine katika kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakufikishia mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu, dini ambayo aliyoiridhia Allah na akawaridhia wanadamu wote waifuate dini hiyo, na yoyote atakayekwenda kinyume na dini hiyo katika maisha ya hapa duniani hatoridhiwa na akhera atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Ndugu Muislam, jaribu kufata maelekezo utakayoelekezwa ili uendelee kuwa unavifata vipindi vyetu. Katika siku ya leo, katika mtiririko wa mada maalumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika mada inayozungumzia mambo yanayobatilisha funga. Baada ya kusikia faida ya funga, baada ya kusikia wanaolazimika kufunga, baada ya kusikia masharti ya funga na baada ya kusikia nguzo za funga, kwa siku ya leo tunazungumzia mambo ambayo kwa yule mwenye kufunga ikiwa atayafanya yatabatilisha funga yake. Kubatilisha maana yake nini? Yataharibu, yataporomosha, yatafuta ile funga ambayo aliyokuwa amefunga, japokuwa kwa muono mwingine atajiona kwamba yeye anafunga, kwa njia zingine atajiona kwamba yeye yuko katika ibada ya funga, kumbe mmoja katika matokeo fulani, mmoja katika matendo fulani yamekwisha muharibia ile funga ambayo aliyokuwa amefunga. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaomba Waislamu wawe na tahadhari kubwa, Waislamu wawe na makini, Waislamu wawe na angalisho katika funga zao, Mtume akasema, rubba saim laisa lahu min siyamihi illa aljuu. Huenda inaweza ikafikia mwenye kufunga aliyeamka usubuhi kajiziwia, akajiziwia kula, akajiziwia kunywa, akajiziwia kukutana na mkewe, lakini akajikuta kwamba pametokea baadhi ya mambo, pametokea baadhi ya vitendo, pametokea baadhi ya harakati ambazo zimeingia katikati ya funga yake, zikafanya ile funga yake inaporomoka, inapotea, na huenda kwa bahati mbaya hali ya kuwa yeye hatambui wala hajui. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislam, nitakuomba uwe pamoja na mimi, ufuatilie kwa makini, uyasikilize yale mambo ambayo moja katika mambo hayo yakitokea yanafika yanabatilisha funga, yanafuta funga, yanaiondoa funga katika nafasi yake.
Ndugu yangu Muislam, jambo la kwanza kabisa ambalo linaloharibu funga na linabatilisha funga ni mtu kula na kunywa kwa maksudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu kula na kunywa kwa maksudi. Mwezi umeandama, taarifa zimetolewa, Waislamu wamesikia kwa masikio yao, lakini akatokea mtu mmoja tu kwa ukaidi wake, mimi sifungi, kwa sababu zake anazozijua yeye mwenyewe tu, imetokea tu kaamua. Haya matokeo mara nyingi sana huwa yanatokea kunako ile tarehe mosi ya siku ya kwanza. Mara nyingi sana watu wengi wanapata madhambi makubwa sana, wanapata matatizo makubwa sana kwa matakwa yao tu. Madamu ni nchi fulani imetangaza, mimi sifungi. Maadamu ni watu fulani wametangaza, mimi sifungi. Na shetani pale pale anafika, anamjengea ukaidi na ujeuri, anakula mchana wa mwezi wa Ramadhani, wakati Allah tabaraka wa taala amekwishaweka wazi, faman shahida minkum shahr, yule ambaye atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani, akaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuona mwezi, akaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kuambiwa kwa sikio lake, akasikia, falyasumhu, afunge. Ndugu yangu Muislamu, umeshasikia yule kakutangazia ni ndugu yako Muislamu, anatoa shahada. Kwa hivyo wewe hakuna la kusema kwamba mpaka mimi mwenyewe nijionee. Muislamu, mwezi wa tarehe mosi sisi wote tutauona aje? Lazima wawepo wale watakayeona na wawepo wale watakayewatangazia wale wengine ambao hawakuona. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jambo la kwanza linayobatilisha funga ni mtu kula na kunywa kwa makusudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtu akala aidha akanywa kwa makusudi. Jambo la pili linayobatilisha funga ni mtu kujamiiana, mwanaume kujamiiana na mke wake, aidha mwanamke kujamiiana na mume wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani, kile kipindi ambacho wewe unafunga, mkeo japokuwa ni halali yako, amekwisha kuwa haramu katika ule muda wa funga, kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Huyu muda wa hapa katikati, mkeo kawa haramu, chakula chako kimekuwa haramu, kinywaji chako kimekuwa haramu, kitahalalishwa baada ya jua kuzama. Baada ya jua kuzama, fanya yale ambayo unayoyataka, lakini kabla ya jua halijazama hauruhusiwi kutumia. Na kama utatumia kwa maksudi, ukatumia kwa jeuri, basi fahamu kwamba funga yako imekuwa batil. Jambo la tatu, kupatwa na hedhi aidha nifasi kwa upande wa wanawake. Mfano, mwanamama ameamka na funga, amefunga masha Allah, kufika katikati ya siku, mfano saa 8 aidha saa 10 au hata saa 11 au muda wa aina yoyote katika ule muda wa mchana, akajikuta kwamba mabadiliko ya siku yanabadilika, akajikuta kwamba ameingia katika siku zake, akatokwa na kile ambacho kilichomtoka, tayari moja kwa moja ile funga yake inakuwa imebatilika. Ataihesabia kwamba ni siku miongoni mwa siku ambazo atakazozilipa baada ya Ramadhani. Aidha, mwanamama alikuwa mjamzito, ujauzito unazidiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anavyotaka. Kuna wale ambao wanazaa kwa machungu ya dakika au kwa machungu ya saa. Sasa inajikuta kwamba mwanamama ameamka mjamzito, lakini mzima, hana tatizo, kafunga. Kufika mchana wafunga, pale pale machungu yakaja Na pale pale akaenda hospitalini akajifungua. Kujifungua kwake na kutoka kwake ile damu tayari moja kwa moja ile siku inakuwa imefanya nini? Imetoka. Itakuwa miongoni mwa siku ambazo atakazozihesabu na atazilipa insha Allah atakapojaliwa akafikia katika wakati wa kulipa. Jambo la tano ambalo linabatilisha funga ni mtu kujitoa manii kwa maksudi. Mtu mchana wa mwezi wa Ramadhani akajitoa manii kwa maksudi, au akaenda kuviona vitu, au akaenda kuvichezea vitu, au akaenda kuvitazama vitu ambavyo vinaweza vikamletea sababu ya kusababisha anatokwa na manii. Kipindi manii atakapotoka kwa maksudi, kwa yale ambayo macho yake yametazama kwa maksudi, au akayafanya kwa maksudi, sawa kwa mkono wake au kwa kutumia hisia zake au akili zake, na hali anajua kwamba amefunga, basi ajue kwamba siku yake hiyo inakuwa imebatilika. Jambo la sita, kunuia kula au kunuia kunywa hali ya kuwa uko katikati ya funga. Haukula lakini ukanuia, e bana, mimi nafungua saa yoyote nikipata chakula nakula, nafunga funga, nafunga mambo gani? Najiziwia kunywa, najiziwia nini? Mimi bwana nakula. Huyu funga yake inakuwa imefanya nini? Imebatilika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya mambo masita ambayo mimi na wewe tumeyasoma kunako muda huu ni mambo ambayo ya kuchunguza sana na kujiweka nayo mbali kabisa na kuwa nayo kando kabisa, ili yasije yakakuharibishia funga yako, kwa sababu funga ya mwezi wa Ramadhani kuipata ni kujaaliwa na kuiingia ndani ni kujaaliwa. Kwa hivyo ni kuwa makini na kuwa macho sana katika kuilinda funga yako. Atambihi, uzindushi kidogo ndugu yangu Muislamu, kuna yale mambo ambayo yanaweza yakatokea yakakuharibia moja kwa moja, na kuna yale mambo ambayo yanaweza yakatokea yasikuharibie. Mfano, watu wawili, kuna mtu ambaye ana elimu na kuna mtu ambaye hana elimu. Kuna mtu anajua kila anachokifanya na kuna mtu hajui kila anachokifanya. Kuna mtu ambaye ana kumbukumbu na kuna mtu ambaye hana kumbukumbu. Kuna mtu ambaye kakusudia na kuna mtu ambaye hakukusudia. Kwa hivyo la kufahamu na la kuelewa zaidi ambalo namuomba kila Muislamu azingatie na kila mwenye kufunga azingatie, mambo yanayoharibu funga ni yale mambo ambayo yatakayofanywa kunako mambo matatu. Moja katika haya mambo matatu. Jambo la kwanza, ikiwa kwamba mtu atafahamu atafanya jambo wakati ana elimu ya kisheria, basi aelewe kwamba jambo hilo linakwenda moja kwa moja. Na kama mtu atalifanya jambo hali ya kuwa halijui, funga yake haibatiliki. Na kama mtu atafanya jambo hali ya kuwa anakumbuka, analielewa kabisa, akalifanya, funga yake moja kwa moja inaharibika. Na kama mtu atafanya kitu hali ya kuwa hakumbuki, mfano mtu anafunga, kwa hivyo sahau ikamwingilia, haelewi kwamba amefunga, hakumbuki kama amefunga, akasahau, akajikuta tu amepurukuka tu, anaanza kula, anaanza kunywa, ghafla akashtuka, jameni, nilikuwa nafunga, nimejikuta nimekula, nimekunywa. Funga yake haitoharibika kwa sababu amefanya kitu ambacho hajui, wala alikuwa hakikumbuki, wala alikuwa hajui kwamba yumo ndani ya funga. Na jambo la tatu, kufanya kitu kwa kulazimishwa. Mfano, mke na mume Mume kaja kamlazimisha mwanamke kukutana naye, huyu hawezi akalipa kafara. Huyu mwanamama atakayelipa kafara ni yule mwanaume. Inawezekana kwamba mama huyu kalazimishwa kwa nguvu au kazidiwa nguvu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, analolifanya mwanadamu kwa maksudi ndilo analoadhibiwa kwalo. Analolifanya bila maksudi haadhibiwi kwalo. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Baqara, bismillahir rahmanir rahim, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituchukulie makosa kwa yale mambo ambayo tuliyoyafanya kwa kusahau au kwa yale mambo tuliyoyafanya bila maksudi. Hatukukusudia kufanya hivi, lakini tukajikuta tumefanya. Malengo yetu yalikuwa sio kufanya hivi, tumejikuta tunafanya. Kwa hivyo ya Allah, tunakuomba utusamehe, na Allah tabaraka wa taala atatusamehe. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala hatuchukulii makosa kwa yale mambo tuliyoyafanya hali ya kuwa hatujui. Na jambo lolote ambalo unalolifanya hali ya kuwa haulijui, baada ya kujua na ukaacha, Allah tabaraka wa taala anakusamehe. Na pia Allah tabaraka wa taala anatusamehe yale makosa ambayo tumeyafanya kwa kusahau, kwa sababu mwanadamu hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa kusahau. Na ndio maana wataalamu waliobarikiwa na Allah, waliopewa ilmu, walisema wama sumia al-insan illa binisyan, hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa kusahau. Mwanadamu ni kiumbe anayesahau, na kama utasahau hautahukumiwa kwa yale ambayo uliyafanya kwa kusahau. Isipokuwa la kuzingatia ni kwamba utakapokumbuka, aidha ukakumbushwa, usiwi mkaidi, usiwi mjeuri, usitaki kujitetea, usitaki kuleta yasiyowezekana, basi jua kwamba wewe ni mwanadamu. Na ndio maana katika Qur'an Allah tabaraka wa taala akatuwekea fundisho, fadhakir, kumbushaneni. Mtu anaweza kasahau, mtu anaweza kaghafilika, mtu anaweza kapumbazika. Kwa hivyo akatokea ndugu yake Muislam akamkumbusha, akatokea ndugu yake Muislam akamuelewesha, akatokea ndugu yake Muislam akamfahamisha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, katika siku ya leo tumesoma mambo masita ambayo yanayobatilisha funga. Yazingatie na uyafanyie kazi. Na pia tukasoma zingatio ya kwamba elimu, ukifanya kitu kwa ujinga, ukifanya kitu hali ya kuwa haukikumbuki, ukifanya kitu kisiokuwa cha maksudi, hakikuharibii. Utakapokumbushwa na ukaelimishwa pale pale ukafahamu na ukaacha, funga yako inaendelea. Tukutane mara nyingine na RAIS TV Nurul Islam, TV ambayo kila siku inakupa mafundisho taratibu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wewe jitahidi ndugu yangu Muislam, unapoyasikia wafikishie ndugu zako Waislam, ili sote kwa pamoja tuweze kutekeleza ibada ya funga kwa ujuzi na uwerevu na tupate malipo yaliyokuwa mazuri. Tukutane mara nyingine na Rais TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.